Hello, hi, how are you? Karibuni sana. It is Women's View and we are here kama kawaida. I am your host Shiro Wangige and today we are having a very interesting topic yenye tutachambua hapa, but before that, join us in this conversation. Our social media handles, we are GBS TV Africa. Our SMS line is 21144. Karibuni, karibuni sana. So today we are going to talk about how youth find love, or rather finding love as a youth, and why it's because it's a new era, as I always say, watu wanabadilika, things change, and we have been learning a lot with our youth. So today we want to learn how these youths find love, because of course there is a way. And sometimes that is why we even say, masiku zimebadilika, si kama kitambo. So that's why we are here and we want to discuss it. But we want to get it from men. Nakwambia tujue side ya men wanasema aje kuhusu finding love. Watuchambue hapa, watuchambulie topic tuone. So I'm not alone, kama kawaida, I'm having gentlemen here. Thank you so much for coming.
Okay, thank you.
Welcome so much.
Thank you.
Maybe introduce yourself from here. Yeah.
My name is Oenga Cliff. I'm a population health practitioner. Yes.
Thank you.
Yeah. My name is Jack Ochieng. I'm a public health intern.
Wow.
Yeah.
Karibuni sana.
Yeah, thank you.
And today tunaongelelea finding love as youth. Hey, I know you have a lot to say.
Yeah. Yeah, very a lot.
Because me given a chance to talk about it, it's something big, but we want to hear it from men now.
Yeah.
At least we learn and know vile hizi vitu zinaenda, like hey, finding love hivo. Si pia nyinyi mmepitia hizo vitu ama mko holier than
Kabisa.
Easy.
Anyway, that's why we are here.
Yeah.
Maybe you can comment about finding love even before we pick on with the topic.
Yeah.
Yeah.
You know, as a youth, when you are a man, there's also other part of life.
Yeah.
Yeah. So you have to think other part of life. You know, finding love is also that part of life.
That part of life.
Yeah.
Ukiwa youth, kuna vile ukiwa straight, that is, kuna vile utapata mtu wa kukaa naye, kushare ideas, mwenye utatembea pia na yeye, yeah, kitu kama yeah.
Ukiwa youth sasa. Ukiwa mpoa umemaanisha ukiwa straight aje? Hiyo ina maana gani?
If you're not gay as a man.
Oh, yeah, if you are straight.
Yes. Yes.
Oh, that's what you meant, eh?
Yeah.
So how do youths find love? Teach us today, because I also want to learn.
Okay.
Like in your era, mnatafuta love aje? Because umesema lazima upate mtu wa kukanisha na yeye kama uko straight.
Yeah.
Sasa uko straight, unatafuta aje? Not even you, even friends wenye mmekuwa na wao, and even you've been exposed to people of your age or rather of maybe interest moja. You know how they do it, we don't, and that's why we want to know.
Mostly wanaume wanakuwa wasumbufu sana. So kupata dem.
Dem.
So mostly unapata kwa dem.
Dem. Kuna hii mna note hii ya dem, kupata dem.
Hiyo dem. Mostly tunawapata mtu either shule ama streets, but mostly ni shule.
Shule.
Maybe tuseme kwa class, umeona msichana kuna venye amenipendeza vile anakaa.
Kuna.
So acha nijaribu kumuongelesha.
Kumu.
So that's where you exchange contacts and then ndo mnaanza kuongea. Yeah.
Ebu sema kitu before I comment on hiyo shule.
Oh, that's no.
How do you find love?
Oh, finding love. First of all, lazima uangalie physical appearance. Huwezi toka tu hapo hivyo unapatana na dem.
Lazima ile inakujenga.
Lazima sana unajua kila mwanaume ako na hiyo target yake.
Yeah, true.
Mi nataka dem light skin, mi nataka dem chocolate, mi nataka dem dark, unaona? So kila mtu ako na taste yake. So ukisha spot taste yako, so you take an action. Yeah, unaweza enda kumstalk and all that.
So, talking about school, eh? Like, what is the essence of finding love? Like, ni angle gani huwa mnaitake? Because sometimes you guys find love even kwa fresher, si ndio? Vile anasema ni kisport. Hiyo ni like love kwenu ni nini? Ni kitu inafaa kukutake to another step ama ni kujinice tu?
So in this generation ama era yenye tuko, it is something yenye Like unatafuta mtu mwenye una push na life. Like most of the youths don't know what the meaning of love is. Like wanatafuta tu mtu ile for formalities. Yeah, yes. Yeah.
Yeah, ataki not being deep.
Hataki maybe deep. Maybe sasa ni ule mtu wa, hey, huyu msichana ni mrembo. Let me hit and run. And run.
Oh.
Most youths don't know the meaning of love. They want like kupata ule msichana mwenye ako na umbo mzuri, they hit and run. Yes.
Hakuna nini ingine na hakuna kifeeling una feel ni vibaya unafanya, kwa sababu mimi what I know, ladies, especially kama ni hiyo age ya tuseme first year, second year, bado hawana ile experience ya campus.
Hakuna there's that. Unajua kuna hapana.
They tend kuwa attached so much emotion wise. Amfeel ni vibaya mnafanya surely, labda we ni fourth year ama hata ushamaliza, eh?
Sasa unaona kenye inafanyika, sasa hiyo ni part of life, unaona? So unajua unatafuta yeah, unajua unatafuta experience, unaona?
Hey! Uko serious? So unamsaidia kupata hiyo experience.
On the same.
Experience, eh.
So hakuna kitu serious.
Unajua hii age yetu saizi.
Serious yenu inakuja lini? And then why do you mbona mnadanganya it's love? Because I don't think that's love.
Okay, penye seriousness inakuja ni sasa kama ile umeamua kuwa serious. Unajua kuna mwanaume serious na kuna mwanaume tu mwenye anataka tu kujientertain.
Na kujientertain na serious tutajuaje?
Sasa si unajua ukiendea dem ati mimi nataka tu kujibamba, unajua hawezi kubali.
Huwa mnasema hivyo?
Ah, hawezi kubali.
Hawezi.
Oh.
So unamwambia, mazee mimi naye niko serious manze. Mazee mimi nakufeel vibaya sana, unaona? So unaona ukienda that way, dem ataingia box yako. Then mnaanza kudate, unaona? But we in your mind unajua tu, huko naye ni kujinice na jinice tu, unaona?
Oh.
Ni hivyo tu sana.
Namna.
Alafu most youths wana misinterpret the quote that enjoy your youth. Enjoy your youth.
Are you serious?
Yes, so kuna ile wanataka wakuwe na kuna ile experience wanataka wakuwe nayo.
Uh-huh. Before uzeeke. You know why I'm asking this is because we've had very many cases of people killing each other. And it's especially in campuses where we have those many youth, and then they say alijua kwa sababu ya mapenzi. And then it hits me and I ask myself, do they even know the meaning of love? Because I don't think love can harm you.
Yeah, definitely.
Ndio sasa nauliza, ndio inanipea, ina raise your question. Then if you are not serious with someone, why do you portray it to be love? Kwa hivyo nyinyi ni mapretender sana.
Ah, sio hivyo, unaona?
Yaani unaweza pretend unapenda mtu, unakaa love yenyewe ukionekana hivi.
Unajua kenye inafanyika, lazima uangalie age yako, unaona? Kuna age inaweza kuallow ukuwe serious, unaona? But saa kuna age pia, yani inaweza kuambia tu, wewe naye bado wewe ni mtoto mdogo, unaona?
We bado cheza tu.
Cheza tu bado, unaona?
Na ndio maana saa zingine mkienda party mnaua mnawaekea. Is it true mnawaekea those drugs? Because if I think if it's not something serious, you don't even care. You just, si mnasema it's hit and run.
Yes.
In this case, you just want to hit. So unamwekea. I think that's the case.
Ah, hiyo ni kesi ingine. Hiyo wanaume wafanyangi. Hiyo unless wewe ni mwizi ama other person.
And mbona tunapata hizo?
Or unless umetafuta udem sana but hapatikani ama amekukataa sana. There's that intention yenye unataka kumharibia maisha yake, that is. Yes.
Saa kuna there's some issues zenye like I've seen, sometimes I laugh, people going for blind dates.
Blind dates.
You don't know a person and then that person wants a blind date to find a soulmate. Guys, are you even serious? No, I'm not criticizing, it's on my side. What about you? Unaweza enda blind date?
No, I don't think kama naweza enda because I want to see someone who I'm talking to so that I can know that person vividly. Yes.
Na ndio upate mtu, tuseme you want a person to settle with. Ni qualifications gani anafaa? Ni mtu mna meet na yeye love at first sight, ama ni mtu unajua, ama like how? Hebu tueleze, how do you guys spot mtu wa kukuwa serious na yeye?
Okay. Qualifications tunaangalia kitu moja, tabia. Sasa hapo hivyo ndio sasa unajuanga huyu naye ni mtu wa kuishi na huyu ni mtu wa party girl.
Tabia zake ama zako?
Tabia za dem. Unajua sasa, doesn't matter because unajua relationship The boy ndio the head, unaona?
Zako doesn't matter.
Like mimi nimechukua dem akuja akae kwa life yangu, unaona?
Ehe.
So nikishachukua dem akuja akae kwa life yangu, naangalia tabia zake. Kama tabia zake zinaweza match na zangu, unaona? Na kama haziendani, haitakuwa tu hivyo tu.
Sasa ukisema tabia iko na relation, tuseme huyu ni mtu aliingia first year pia yeye akapata hii experience mnasema ya hit and run. Hiyo tabia iko hapo ndani?
Unaona kile inafanyika, kama unaweza spot dem mwenye ako na tabia poa, hata kama uko third year hapo hivyo, huyo ni dem wa kuchukua, unaona? Huyo ni dem wa kukaa naye serious. But sasa unajua mostly hatupatangi hiyo tabia yenye tunatafutaga.
Mnapata nini?
Tunapatanga tu. Tunapatanga tu hizi zingine hizi.
Si ni vile pia nyinyi mmezoea hit and run.
But before pia uangalie tabia, kuna ile mwanaume for this era yenye tuko, kuna ile mwanaume pia anaangalia sura na mwili.
Sasa
Maumbile.
Yes, maumbile ya dem. So akiangalia and then waanze kuongea, kuna ile pia kujuana. Unajua mostly men monitor the lady, kitu anafanya wakiwa pamoja, that is, and ndo anaamua, huyu dem ndo nafaa ni settle na yeye ama ndo atakuwa dem yangu. You know it's hard for a man to tell a lady I love you.
Is it?
It's hard.
How?
Anakwambia tu ile juujuu tu yani.
Ile tu juu ni formalities, ile dem amekwambia I love you, sasa itabidi pia umesema I love you. Ndo msonge tu, ndo msonge tu.
Girls, you need to note this. Ndio msonge.
But for a man to tell you I love you, it's that serious.
Eh.
You know?
Ah. So akikwambia ile inatoka, which I don't know ni gani hiyo, I love you, unaona huyo ni mtu serious?
For a man, yes.
Ah. Kai.
Na ni ngumu mwanaume kusema I love you in public.
So ile siku atasema in public ni hiyo.
Yeah, amekuteka nyara huyo. Huyo ako sawa.
Huyo hakuna kitu ingine.
Huyo hakuna kitu ingine.
What is it in women yenye huwa inawa turn off from them vile wana react, tuseme like clingy girls and watu wa drama, vitu kama hizo? Ni kitu gani maybe wasichana pia wao mnajua huwa wanafanya ndio wa find love na maybe it's amuipendi?
Kitu huwa inatuturn off kwa madem, inakuanga dem mwenye anaongea sana. Yaani wewe umefika hapo kwa nyumba hata hujakaa chini. Yeye ashaongea yani hadi ukachoka tu, unaona. So unaonaga huyu dem na atanipa stress kwa nyumba, unaona. Sasa hiyo kuongeanga mingi sana huwa ina turn off wanaume sana.
But ni personality.
Sasa hata kama ni personality, lakini
Labda wewe umenyamaza. Imagine wewe umenyamaza, demu yako amenyamaza, hiyo nyumba itamea nyasi.
but as in kuongea tu mara moja tu yani ni aje uko fit, sawa.
Ama ni jua hutaki kukua serious, so hutaki story mingi zake.
As in unajua mostly madem wanataka tu kusumbua tu yani.
Yeah.
Wewe umekaa tu hapo hivyo maybe hata una watch movie ama kuna laptop yako. Anataka tu drama, anataka tu attention mob, unaona?
Yeah, true.
Is that even?
Hiyo ndio kitu nilikuwa nasema mambo na attention. Yeah, most madems wanapendanga attention. Like wanataka every time maybe tuseme mkitembea na yeye umemshika mkono. Kuna vitu zingine wanatakanga zenye pia sisi zinatumake
Zenye make it yani.
Amtaki.
hatutaki.
Hutaki kushika mtu mkono, anakuharibia market. Na labda unaweza patana na mtu ule mwenye ulituona na yeye, just a friend.
Ama anataka
Na hii kitu ya just a friend ni just a friend ama inakuwa
Si hiyo maybe ni kusafisha rada sasa.
Kuficha white.
hiyo ni kunini? Ni kuficha ile manini iko hapo.
Ile
Kulai love.
She's just a friend.
ukweli iko hapo.
Yeah.
So when you're saying that you don't want someone mwenye ako na drama, attention, a woman or rather a lady can't ask something yenye it's inakuzidi yani, yenye huwezi offer. Is it so hard to offer attention? Okay, wachana na ya kushika mkono mkitembea. Tuseme in the house, the way he's saying, anataka tu wakati every time ni kama yeye, tuseme ni kama yeye ni TV, attention yote iko kwake. Is it hard?
At some point it's hard because unaweza pata kuna like umefocus mind yako like it's not in the house ama iko kwake, kuna venye kuna vitu fulani unafikiria but yeye anataka attention at that moment, so unapata umeboeka.
And then that means you didn't choose well.
Sasa hapo sasa umeniingilia
Unajua wanataka attention
Because if it's someone
sasa.
every now and again.
mwenye hakuelewi anataka attention yako when you're going through something, then you did not choose well.
Unajua kuna venye tu
Fault ni kwako.
Yeah, that's why tunakuwaga very careful, yeah.
Si ndio? Hey, you are not careful, you people.
That's why unaonaga.
You're very careful choosing.
Ai, wachana kusema careful.
That's why unaonaga watu wanasemaga ati wanaume wana hit and run.
Wafanyingi hivyo, unaona? Sisi pia tunatakaga mapenzi, lakini hatupatagi yani mwenye tunataka, unaona?
Hii unaweza sema mnataka mapenzi na wewe una hit and run.
Sasa si tunatafuta.
Girls, don't love them. How? Mtu ana hit and run and then why do you
From there we are looking for
Sasa unajua
want?
someone.
unatafuta sasa na
Yes.
Tuseme unatafuta.
upati, unatafuta hiyo.
Kwa sababu ya zile vitu umekuwa ukifanya.
Tuko tu sawa, unaona?
But unajua from there kuna venye unaweza pata yule dem pia atakuconvince akwambie hapa hufai kuenda. We need to settle now. And then pia uta change mind.
Tuseme you want a person serious, eh?
Yeah, true.
You want to settle. Ni kitu gani moja that should not lack in that woman?
Okay, me according to me, dem lazima akuwe God fearing. Si ati dem tu awe yeye hapendi Mungu, unaona? Dem lazima akuwe God fearing and then lazima akuwe na tabia poa, unaona? Zile tabia yenye hata ukimpeleka home, hata wazazi watakwambia, "Ah, huyu dem ako sawa," unaona? Unajua kuna madem wengine yani wanachomanga tu ile live yani yako hivyo. Umeenda naye home hapo hivyo anaanza madrama mob, unaona? Sasa unajua wewe ndiye nakuchomea jina, unaona? Sasa tunaangalianga hivyo sasa. Ndio maana unasikiaga wife material sasa kitu kaa hiyo sasa.
Yeah, true.
Hey.
Material.
Okay, I really okay.
For me, I guess ni ile she's able kusaidiana. Like tunasaidiana sisi wote wawili and then anajua responsibilities zake. Yeah.
Ukisema responsibilities tuseme you people think marriage is like vile uliingia shule. You just go na vitu zitaingiana tu. So when you are talking about responsibilities, ni kama za nini hivi?
Wife material.
Sijui hiyo ni nini ndio tunataka kujua hapa yenu wife material ni nini? Juu mimi ukiniuliza wife material from my side is totally different from maybe what you can say.
Able to take care of me and to carry the maybe home activities, kitu kama hiyo. Cooking, yeah.
Cooking. Cooking ni obvious. Ama si obvious? Kwani wa siku hizi hawana?
This era manze we.
Siku hizi ni wachafu.
Hawajui, eh?
Wananunua chakula.
Unaona madema siku hizi, dem hata kumop tu nyumba inakuwaga shida.
Inakuwa shida.
Kuosha manguo hiyo lazima mgombane hapo hivyo. Kupika nataka ni mpishane naye ati wewe leo ndio unapika, ati kesho unapika, unaona?
Si kuna feminism.
Sasa hiyo ndio pende, hatupende sasa.
Ni gender equality. Sasa kosa kupenda sahi, utapenda ukiingia. The things I usually tell people, you are looking for the wrong thing. Like what I feel as a person, and especially a person who've gone through that and I'm now in marriage, I feel youths are looking for something, like for the wrong thing. You look for this and then when you're in marriage, unashindwa, niko kwa desert, ni hii darasa sikuwa hii topic ikifunzwa, unaanza hivyo. And that is why sometimes nacheka nikisikia taking care of me. Like you tell me to take care of you. No. It's you to take care of me. Like it means everything, you know, now in marriage, there's so much responsibilities. So when you mentioned about responsibilities, you need to be specific. Because even if I'm earning even more than you, I don't want to use all my money with responsibilities. Like if you tell someone, I want a person mwenye anaweza nitekia care, anaweza take care of house chores, ako na ma responsibilities zake, then that person can fear. Because unless tu nyamaze, because I don't want to exhaust everything I have taking care of a man.
Sasa tunajua kenye inafanyika. No, we can't go back and ni to destroy your principle yenye Mungu aliweka between a man and a wife. Principle iliwekwa ilikuwa that woman anafaa kusaidia man. Like sasa mimi saizi nikishakoma sasa, I want to get married sasa.
Ukishakoma. Bado sahi ni hit and run.
Bado
Bado, bado, bado.
Bado.
natafuta.
Sasa ile time niko ready sasa kuoa sasa. I look for someone mwenye anaweza nini, anaweza fit my weakness, unaona?
Oh my God. Eh?
As a man lazima ujue weakness zako. So naangalia lady mwenye anaweza ziba hizi weakness zangu. So dem mwenye anaweza take care of me, dem mwenye anaweza take care of the kids, dem mwenye ni hardworking, mwenye hata kaa siko, maybe hata nimeitwa kazi huku Mombasa, but yeye amebaki huku Nairobi, she can take care of the kids and the all bills and kitu kama hiyo.
How can you get that, especially you've mentioned someone who can be like responsible with her family and everything? How can you say that if nowadays is no problem a lady sharing men and even the men know?
Si ndio?
Yes.
Ladies share men.
They do, like musi nini tunazionaga social nini kwa social medias, ati tunaanza kuangalia simu, tunaanza kunegotiate, wewe kuachana na Kevu na nilikwambia we have been dating for 2 years.
But it's hard. It's hard manze.
There is a clip I was seeing and it was about exchanging phones. And then the phone of the lady imejaa apologies to another lady, to another guy. This guy also has fishy things. So huyu dem anasema, "Hey, huyu kwa hivyo unapenda huyo kuniliko." Boy anamwambia, "Kwa hivyo wewe unapenda sijui alikuwa Keith kuniliko." Like I'm like, yani you are sitting there negotiating who is loved more than who. And we are talking about men. That's why I'm saying people, like the era has really changed. Because my era, it's either me or akikupata text ya hi mwanaume, you are dead. Before he sees everything, you are dead.
That's why unaonaga sisi men we do take our time before we get married. Unajua marriage hakunanga going back. Ya ukiingia marriage ni hivyo tu, unaona. So hatutakangi ku make your mess, unaona. So tunatakingi our time ili tutafute the right partner. Unajua kila mtu ako destined kwa partner wake, unaona. So ukichoose the wrong one, hiyo utakuwa tu life yake itakuwa mess.
Imemess.
Yeah.
Ndio una take time.
Sasa una take time, lazima uangalie yani mtu tabia zake aje sasa.
Na si ndio huwa inawakoroga hadi mnaenda blind date?
Ah, sasa
Kwa sababu, you know what? There is one person who said, "I don't even know how to date anymore." Ni kama amepitwa na wakati kwa sababu one, hajui hawa wengine ni aje, hawa wenye anapata hawajui, haelewi ni aje wako. So there is, kuna ile standard vile mmeweka, mi nataka mtu ako sura hii, anakaa hivi, unaona the standards zenye mmeweka zinapitwa hata na wakati. So sometimes inakuwa very hard. So as you say, you take time kuchagua, unamaanisha you unaingia hapa hapa na hapa, unakuwa na samples
una sample yani, una sample,
Unakuwa sample.
mingi, kuna Irene.
sample
Masi, Agnes, hivyo.
Jackie and whatever,
Na wote wanajua ni mmoja tu niko naye.
kitu kaa hiyo.
Oh my God.
Hii ni life yako, unaona? This is your life, unaona? So lazima ukuwe serious, unaona? Juu lazima usample ndio upate the best. Because
Kama samples gani unaweza pata? Kama ngapi yani?
sample, okay,
Tuseme ama ina depend.
You cannot specify on the numbers pia.
two ama or three hivi yani.
Two, two ama three.
I guess you cannot specify the numbers juu kila siku unapata rafiki different different. Unasema the same
Every day. Thank you, Lord. Now we are here. Tunaendelea na hii maneno ya finding love as youth. Na I'm telling you, hata mimi niko like, wa, hizo vitu zinafanyika. Like, eh? Like you have like four. Ah, oh, umesema every day ina depend pia, si ndio?
every day. Yeah.
So you are an open book. We ukiona una point out huyo ni specimen A, specimen B. Girls, I really hope you are not part of specimen A or B, and I feel there are other ways you can find love, but we are still here. Tukirudi.
But unajua as we are sampling, hiyo unajua pia napata experience, unaona? Both of us tuna gain experience.
What is this experience you are talking about? You will come and specify after this short break because sasa nimeanza kupotea. Hii experience yenye unaongelea ni kama sielewi. Ni experience ya kudate, experience ya kuongea nini? Anyway, guys, we are taking a very short break and then we will be back, continue with hii maneno ya experience. Tujue ni nini. So see you.
Everywhere, GBS.
Welcome back. We are still here. Tunaendelea bado na hii conversation yetu. If you are tuning in right now, join us. Our social media handles, we are GBS TV Africa. Our SMS line is 21144. So before we went for a break, you were talking about experience yenye mimi sikuwa naelewa. Juu ni kama hii experience ni kitu ingine. What exactly are you saying when you're saying you're stating that pia nyinyi mnawapea experience ya kudate, ni nini hiyo?
Okay, experience yenye tunapeana hapa hivi ni unaona mademu siku hizi hata hao pia wanatusample.
Oh.
So amesample Kevo, amesample Wycliffe, amesample, unaona? Sasa wewe, maybe wewe umependewa juu ya kitu fulani, unaona? Mwingine amependewa juu ya do, mwingine amependewa juu ya fulani, unaona? So ametusample, unaona? Na sahau kama ametusample hivyo, sasa maybe mimi pia nimesample, unaona, wengine hivyo. Sasa hii ndio dating ya siku hizi.
Sasa hiyo inakuwa sako ingine.
Yeah.
Sasa familia ingine tu hapo hivyo, yani mko tu chain nyingine hapo hivyo.
Na sasa tuseme this person is not sampling you, utajua aje? Ama mbona
Utajua. Unajua mwenye ukaa uko na dem kwa relationship, unajuanga tu what is going on. Kaa dem anakucheat, you just know.
Na wewe uko sawa kukua nini mtu akikucheat?
Dem kana kucheat.
Eh.
Sasa ina depend na relationship yenu. Sasa unajua mapenzi ya siku hizi.
Ah, nyinyi watu wa.
Okay, mapenzi ya siku hizi utaallow tu akucheat. Yeah. Juu hauna option.
Okay, are you seriously saying that?
As long as kuna ile intention yenye uko nayo unapata.
Yeah. Yeah.
Okay.
So at some point unaweza allow, but inafikanga at some extent huwezi allow because you want to own this woman. Yes.
So inakuwa sasa una fight for.
Yeah, you fight for her.
Sasa kufight for ni kumwambia wachane na hao machali wengine. Yaani mnakaa chini mnakuwa na hiyo conversation.
Sasa mnaongea tu yeah.
Yeah, mnaweza ongea, yeah, mnaongea.
Oh, mnasema sasa nataka uachane na Kevo. Nataka uachane na Kevo, niko serious na wewe.
Ile nao mnasema, ah, we are now serious in this.
Sasa tuache mchezo mingi sasa.
Tuache mchezo mingi.
Gaki you people, gaki. Anyway, it's okay kama it's allowed kukua. Okay, one thing I know, men are jealous.
Yeah.
Yeah, true.
Maybe at this age, mko youth, bado haijafika hapo kwa kuwa jealous.
But women are more jealous than men. Yes.
Okay.
Juu dem kuangalia boy wake kutembea na madem mwingine hata kama ni classmates ama nini.
But unajua sasa,
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Atakwambia we sitaki kuona wasichana wengine. Yes.
Ukae tu na maboys.
But unajua jealousy ya man and a woman different. Unajua ya mwanaume inakuanga so much nini serious sana. Mwanaume atakagi mchezo kwa wife wake, unaona? Yeah.
So one, ladies yao iko chini kidogo.
Ya ladies iko chini kiasi.
Iko na ile, iko na kadirisha.
Unajua lady anaweza allow, anaweza, yeah, okay, anaweza kuentertain. Labda kama uko na dem mwingine nje, a lady can entertain you, unaona? Lakini a man cannot entertain that. Yeah.
And don't you fear magonjwa? Because if I feel like tuseme it's Christine and Christine has like samples, specimen A to maybe D. You also have your own specimen. How do you survive? Like you feel you are okay ama ni ukienda kupima unatoa damu unaenda nyumbani unaambia daktari utanifikishia.
Nowadays men use contraceptives. Those condoms. Yes. They make sure wako nazo because wanajua madem pia wako safe.
Na mpaka wenye tunaona wakilewa huko kwa barabara.
Yeah, wanawanga rada sana. They use.
Wanakuanga rada. Men wanakuanga rada sana.
Tumia sana.
Yes.
Kila mtu amejipenda sana.
Kila mtu.
Sasa tuseme for the ladies. Because tuseme ameenda kuona sponsor, huyo sponsor hataki kutumia contraceptive. Yeah, that's ndio inakuanga na issue. Because hatujui kama walitumia na hatujui kama ako nayo.
Lakini unajua alienda.
Yeah.
Yeah, yes.
Unajua alienda.
Hadi mnakubaliana okay, kama unaenda we rudi kesho basi.
Are you serious?
Yeah.
Kakikuwa serious.
Yeah.
Una
Mnaelewana hadi mnaelewana. Hata kama mko sawa, mnaweza enda kubebana hadi mfike huko hivyo. Sasa dem anakuintroduce ka bro wake. Yeah, this is my brother. Uko sawa tu. Yeah.
Me, am I dreaming? This is my brother. Hata wewe unakunywa hapo.
Yeah. Yeah, unakunywa hapo hivyo.
Kai, ni kweli?
Yeah.
Ama hiyo iko on another level?
That's happening.
Iko on another level.
It happens.
Yeah.
Like I give you permission to go to another man. You know that's what we are talking about.
Yeah. Because of other reasons sasa.
Uende like
Tuseme maybe ulikuwa unataka do maybe ya kufanya nayo project fulani na unataka maybe hata kitu 20K. But two dem ako na sponsor mwenye anaweza mpea hiyo 20K ama 30K. Sasa si unajua unakaa chini unapiga hesabu unaona ah, hakuna haja, acha dem aende tu kule sponsor, unaona. Sasa you just allow unakaa.
Na tuseme dem kama huyo unaweza settle na yeye.
Ah, sasa unajua huwezi tu na hawezi.
It's hard. Huwezi.
Na sasa mbona umemharibia?
Juu unajua tu.
Unajua umemuencourage.
Ah, sasa unajua yeye pia mbona alipatana na huyo sponsor, unaona? Sasa dem ndiye anapataga sponsor kwanza. Alafu sasa wewe una realize later. Alafu unagombana, alafu at last unakuja una accept, ah, hakuna shida. Acha tuendelee tuna maisha.
Oh, acha tu nikuwe hii mzee ya hii age yangu because what is the major thing that girls wenye umepatana nao wana look from men?
Okay, mademo siku hizi kitu wanatafuta ni do, wanatafuta tu do. Sasa wakisha kama una do, hiyo huwezi date na dem. Dem atakucheat for no good reason.
Do tu.
So mostly inakuanga ni pesa.
Wanatafuta do.
That's the main thing. And the other thing ni the dressing code ya mtu and the physique, physical. Mtu kama mtu ako na ameunga, that is, yes.
Oh.
Those are the main things.
Ona, ndio maana kama tuseme mtu ameunga, ako na pesa, gari, wanafightia that person.
Yeah.
Yeah.
It's not about love. So in short we can say youths do, like inakuwa ni mchezo. It's like a game. There's nothing like love. Love inakuja maybe uko kwenye mlisema when I mature.
After experience.
Unajua kile inafanyika, the man ndiye anajuanga fate relationship. The man.
He, mbona mnajipiga kifua hivi?
Yeah. Ah, unajua sasa unaonaga, "Ah, huyu dem naye, ah, huyu naye siwezi ndani ya mali." But mko tu hapo hivyo mna date, mko sawa.
Na si pia anajua. Tuseme hata wewe ulisema wako na specimen.
Yeah, wako na specimen.
Eh.
But mimi naweza mconvince akuwe wangu. Unaona?
Na anakuwa convinced.
Yeah, anakuwa convinced.
Hata kama hauna do na unasema wanataka do.
Yeah, you can convince her.
Kama umeshindwa kumconvince akae na wewe tu, ako na hawa specimen wengine, jua huwezi mconvince. By the way, for the record, ladies, they decide the man they want to marry. Okay, on your side maybe it's different, but ladies decide this is the guy I want to take home. And kuna hata wenye wanabonga na wazae, hey, naleta huyu tu tukule pesa. Sijali, bora because anataka mtu serious. Because I have had those cases of women, men being fooled sana. Mpaka anafika, yani hukuwa serious na mimi. Yani hivyo. Because you know, they are, like unasema wanapenda pesa.
Yeah.
Kama hauna pesa,
Sasa hapo itabidi tu umeaccept vile iko tu sasa.
ana pesa, anatafuta sponsor. Ama rather anatafuta kijana mwenye ako na pesa.
Anatafuta yeah.
So wewe utakaa hapo kufikiria ni mimi tu. Vile unasema ni fate ati I decide, I direct where the relationship will go.
Okay, unajua the man kama ana pesa, anajuanga siku moja nitakuwa na pesa. Sasa hii grace period between yeye, between kuwa na pesa na kutokuwa na pesa. Sasa hapo hivyo yani ako tu hapo hivyo, ako huku, ako huku. So akiwa na dem, anajua dem atamcheat juu ana do, unaona? Sasa haizi kuwa so too serious on this girl. Sasa huyu dem hata kama anamcheat, anajua huyu dem anacheat juu ya do, unaona? So atakuwa na entertain tu. Lakini sasa ile akishapata, mwanaume akishapata pesa sasa ako serious. Sasa anatafutaga sasa mtu mwenye ako serious sasa.
Anaenda kanisa.
Yeah, sio kanisa.
Si ulisema God fearing.
Okay, unajua church.
God fearing atatoka huko kwenye umesema.
Okay, unajua church pia iko na story yake. Unajua ukienda church kutafuta demu wa kuoa, chances are that huwezi pata demu wa kuoa. Juu huko church sasa ndio imebeba sana mademu wengine wako crazy mbaya sana.
Hey, si ni God fearing?
Yeah. Imaanishi kama unaenda church wewe ni God fearing.
Hapana. We, huwezi niambia wenye wanashinda party party hiyo 24/7.
Mademu wa siku hizi anaweza kuwa Monday ako maybe somewhere somewhere, Friday ako bash, alafu Sunday sasa anaenda church. Yaani ile kufunika tu sasa.
Wako seasonal.
Wako season.
Ni nini nakufanyaga ucheat? Men, sisemi wewe. Kama uko na dem tafadhali, he does, hakuniambia ana cheat. There are examples of men outside and you know men pia mko na mabeshte. Why does a man cheat, especially tuseme uko na mtu you want to be serious and still unashindwa kuavoid cheating?
Okay, me according to me, mwanamume mwenye ana cheat na ameshaoa, huyu ni mwanamume mwenye hayuko serious. Hakuchukua time yake vizuri hii time ya youth, unaona?
Oh, hii experience.
Hii experience hakupata experience, unaona?
Hii experience hakupata.
Hakupata experience vizuri.
Sasa anaitafuta akiwa
Sasa anatafuta. Sasa hiyo ndio message yenye hatutakagi kufanya. Tunatakanga tufanye hizo vitu zote at youth, unaona?
Upate hiyo experience ya kuhanya yote.
Yote ufanye kila kitu.
But at some point,
Sio kwa unaita vibaya.
Ah, no, I'm just putting it vile iko. Anyway.
Hiyo okay, hapa hivi mnasaidiana tu yake. Mnasaidiana tu. Sasa maybe dem anataka kitu kingine kwako, na wewe pia unataka kitu kingine kwako. So mnasaidiana tu, unaona? Sasa ile time friends with benefit, exactly.
Friends with benefit. Wow.
Yeah.
so what I was saying, at some point men, mbona wanaume cheat, sometimes wanachokanga na dem moja. Yes. So wanapata wanasema
Sasa hapa hatujaoa bado, tuko kwa youth. Anachoka na mmoja.
anachoka na mmoja, so anasema acha nitafute mwingine.
Mwingine.
Yes. Ama there's some qualities zenye huyu mwenye amepata hana, anaenda kutafuta kwa mwingine. Yes.
So the standards zenye mmeweka, Mi nataka dem mrefu, mweusi. Kuna mtu anataka mtu mweusi? So, tuseme kama dem.
Dem, okay, dem kutafuta boy mweusi ama boy kutafuta
Boy, dark.
okay, ina depend na wewe, unaona? Kama wewe unajua wewe ni mweusi.
Because you know you also guys have pushed these ladies to a very, they're just doing things zenye ziko just outside everything. Kwa sababu men wanatend ku fall in love to light skin na si ku fall in love ku like. Do you feel somehow nyinyi pia huwa mna contribute to the way the girls behave?
Yeah, we do contribute a lot sana.
Yeah.
Juu okay, standards zenye tumeweka sama, okay, mimi naweza taka dem light skin. Na huyu dem wangu sio light skin, unaona? So itaforce huyu dem aenda bleach, unaona? So that mimi nimpende, unaona? Sasa hizo ndio vitu huwa tuna force kwa madem sana.
Na kunini na kuwafanya wanaenda kuongezea kama wanafanya wanavaa masilicon ama hata ni masilicon ama wanajidunga tu masindano,
Yeah. Masilicone,
Masindano tu.
masindano, wanafurafura kila sehemu ya mwili.
wanafurafura unproportional.
Yeah.
So what is the most weird nini behaviors zinakuwa na madem? Tuseme ni dem ameona, amekuona mahali, ameona ule boy ako hivi na wewe hauna interest na yeye. What are the weird things zenye wanafanya ndio aku reach out ama a get your attention? Because I also know there are things apart from just being dramatic, and there are things they do to extreme to get a man's attention.
Okay. Hapo hivyo in that situation, as a man unajua huwezi jua. Yeah. Dem unajua kuna tactics mingi sana. So you can't know that this lady is wanting you. Unaweza fikiria hiyo time anakutaka kumbe hakutaki, unaona? So okay, wako na tactics mob sana. Sasa hao wenyewe ndio wanajuaga what they do so that we fall in love with them.
You fall in love with them.
Yeah.
Ushawahi achwa na dem akaenda kwa sponsor?
Personally. Yeah. Kitambo when I was a kid.
Ai, kumbe ulianza hii vitu hey.
Hapo form 4 hapo hivyo.
Experience.
Experience.
Experience lazima utafute.
Eh, umeitafuta na bado hujatosheka.
Na baada hajamachua.
Okay, unajua hapo hivyo ni ile mchezo mchezo tu, unaona? Ile peer pressure, unaona? Seme Form hapo first year hapo hivyo.
Ulikuwa campus hiyo ukiwa kid? Okay, all right.
Hapo unapataga mabeshte wako kila mtu ako na dem. Sasa unajiona, kwani mimi si mwanaume yani, unaona? Sasa wewe pia hiyo pressure inakufanya uende utafute dem mwingine. Yeah. Na hiyo time maybe uko ready, unaona? Yeah. So inakufanya u go into relationship yenye you are not ready to do that.
Wewe hujaiachwa?
Yes, sijaiachwa.
Umeachwa akaenda kwa nani? Dem ashawahi kuacha?
Tuliachana.
Oh. Hakujua wote wali nini.
Tuliachana because of some circumstances.
What are the challenges do you get or do you find during dating ama hizo vitu vituko juu hata nimeshindwa ama niziite love?
Challenges tunapata, most girls siku hizi, mademo siku hizi yani hawako tu serious na maisha.
Kwa nini?
Dem, yani dem hawezi fanya hizi vitu za nyumba, hizi vitu za kuosha vyombo. Yeye dem anataka tu akikuja kwa nyumba, yeye anakaa tu hivi na remote hivi kwa TV, unaona?
Si mna watch movie, labda you invited her over for a movie.
But sasa tunaona yani, okay, mimi naweza muinvite for a movie, lakini mimi nampima. Unaona? So naweza chukua manguo zangu, okay, nilishaosha manguo, so zikapo kwa bed, unaona? So mimi nimemuita tuone movie, unaona? But mimi nampima tu, unaona? So as a good girl anafaa aone hizi manguo zikapo hivi, azi iron out, azikunje kunje, aweke.
Hey, wewe umeenda sana hadi ana
Marriage.
Si unampima, si ndio?
iron. Unampima nini hapo?
Sa okay, dem akikuja tu hapo hivi ajiwekelea hapo hivyo na remote hapo hivyo. Mtawatch tu, lakini your mind unajua tu, udem hayuko serious.
Lakini why? You know, as a lady, I want to come in a house where everything is neat. I don't want to know your other side of not being neat.
Manguo ilishaoshwa, kila kitu iko sawa.
No, doesn't matter. It's you who lives in the house. It's not me. It's you who wears the clothes. I'm not your wife. I'm your girlfriend.
But unafaa kuportray hizo wifely duties.
No, I should not. I'm not a wife.
Pia mtu anaelewa tu mwanaume.
Again, I'm not even sure whether you are serious with me. Why should I come over instead of having rest in your house? Umeita, ni kama umeita mboch. Like nikuje nianze ku clean up. Now that is a wrong thought that you have.
But unajua dem akikuja hapo hivyo, unajua okay, mimi ndio namkatia, si ndio? So lazima kuwe na hizo tabia zenye nataka. Hiyo ni a must.
Now, dem, si kubembelezana, tunabembelezana ati I want to show my part, nataka kujionyesha mzuri ama nini. If you are a man and you want to have a serious person, you need to show that person that you're also serious. So if that person comes in the house and everything is all over, I like, kai mother nini, no. Atakaa watch movie and goes and knows that Cliff ako hivyo. Unaona? So hata wewe unatoa qualities. It's not about being a man. Relationship, marriage is something different from hizo vitu mnasema, sijui mimi ndio nina move, nina decide how the relationship moves. So I feel you guys also mko na hiyo ego ya kuonyesha kuja ufanye vitu zangu nini.
But unajua sasa that's where sampling is coming from.
Okay.
Yeah. So unaweza kuwa uko na Masi, unaona? Umeita Masi, Masi ni aje? Si ujitokeze hivi kiasi. Masi akajitokezea. Alafu unajua manguo zilikuwa hapo hivyo kwa bed. So akikuja hapo hivyo una expect akunje hizi manguo. Unaona?
Don't expect.
Ah, but mimi na expect.
Oh, wewe sasa.
Nilijua nilishaziosha ziko tu sawa.
Oh, sasa wewe unataka kuona mama Masi atakunja hizi
Ukaziweka tu hapo.
Nataka kumpimia tu.
nguo. Masi kuja, amekunja.
Masi amekuja hapo hivyo, Masi ana watch. So hapo hajakunja manguo, unaona?
Hajakunja manguo zako.
And then kesho tena napima, okay, niko na besha anaitwa Irene. Nampigia simu anakuja. Yeye akikunji manguo, nasema ah, huyu Irene ako fiti. Unaona? Sasa okay, huyu naweza mpea position ya kuwa number 1, unaona? Alafu ule sasa ni wa njia tu.
Wacha tukue number 2.
Achendage tu.
Tukae.
Challenges.
I guess the most challenge ni ile madem pia wana expect a lot from us. Like tukianza relationship,
Like the way he's expecting a lot from girls.
yeah, pia wana expect a lot from us. Like pia wanataka gifts, kupata gifts every now and again, sema tukitoka kuja na gift umlete, and which ni ngumu kupata pia.
Oh. Ni ngumu kupata juu ya do.
Yeah, juu ya do and financially. Then wanataka pia every weekend tuende to party, tujibambe na
Sasa mademu wa kupati alafu mtawaeka kwa nyumba.
that's
I said, you know, there's a video ati hiyo anasema wana find love. Then anasema mimi ni msee napenda kupati, so once in a while uko unanikubalisha kuenda party. Tuseme ni demu amekwambia hivyo na unamtaka, unaweza mkubalisha?
Hiyo siwezi kubalisha.
Uwezi?
Yeah. Unajua, okay, challenge nyingine pia tunapitia. Mademo, okay, apart from expectation, mademo wametufinyilia sana kwa kona sana.
Aje?
As in dem ana expect more from you, as in lazima ukuwe na do, kitu kaa hiyo.
yeah,
Wajuangi sisi pia tuna expect the same from hao. Yeah, because
Na wanataka mkuwe na do na wao
because it's a helping.
hawana do, yeah.
hawana do.
Sasa unaona hapo hatupatani hapo.
Amkuji.
Hapo hatukuja.
Lakini it's a very nice conversation. Just so you know, as guys, I don't want, even during my time, I don't want to come into your house and wash your clothes, do things for you. I want to see a man in you. I want to come in a place where I want to relate with you and not to come and do those things for you. So when many ladies say, I want a man who can take care of himself so that I know he can also take care of me and family. So if a lady comes and everything is disorganized, you are qualified. Anyway, it was really nice having this conversation. Thank you so much for telling us all those things we didn't know. Now I know there is a circle that goes on. A man has their specimen, a lady has their own specimen, and it's like a circle. I'm glad to know that you do take care of yourselves, Pia, of your health. So I feel Pia needs a talk. Like, youths need to embrace talks from people, you know, you need to change too. I don't think a man is a person who is supposed to stand in a place where, you know, you're sharing a woman. And also women don't need to be shared with everyone around. So it's a good thing because it's raising things to the society on how they can mentor youth and also the right ways to direct the youths. But anyway, you are doing a good thing. And if you're taking care of yourself, have your experience. Enjoy me. Thank you so much for tuning in with us. The conversation has been so nice. Kind of nimeenjoy sana. Pia.
Pia kulearn from them. Very soon naona nikiita girls and they come pia and I hear from their side. So we are coming to the end of the show. Thank you so much. The conversation imefika hapo, but this is not the end. Pia you can continue having this conversation on our social media handles. We are GBS TV. Our SMS line still is 21144. I have been your host, Shiro Wangigi. Until next time, see you and keep safe. Thank you.